Karibu sana, hii ni Mwanahabari na Jamii, taarifa mbalimbali zinazotokea katika jamii zetu sisi tunakusogezea. Jukumu letu ni kujua kile ambacho kinaendelea, tujifunze kwa kuacha maovu na kufata yanayofaa. Karibu sana, sisi jukumu letu ni kukusogezea taarifa hizo. Mshtakiwa Aman Elikana aliyekuwa anakabiliwa na shtaka la mauaji ya askari polisi kikosi cha usalama barabarani akilia baada ya kuachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwenye picha hapo inaonekana hivyo, na taarifa inasema aliyedaiwa kumuua trafiki aachiwa huru. Muktasari ni kwamba uamuzi wa kumwachia huru umetolewa na hakimu mkazi wa mahakama Kisutu Romali Mbuya, akisema upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yake. Dar es Salaam, mfanyabiashara Aman Elikana mwenye miaka 38 aliyekuwa anakabiliwa na kesi ya mauaji ameachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yake. Elikana alikuwa akituhumiwa kumuua askari polisi wa kikosi cha usalama barabarani mwenye namba D8254 Sergeant Mensa kwa kumpiga risasi kifuani iliyomvunja mbavu upande wa kulia na kutoboa mapafu. Inadaiwa kuwa mauaji hayo yalifanyika katika mataa ya kuongezea magari ya kuongozea magari eneo la sayansi Kijitonyama. Uamuzi wa kumwachia huru umetolewa siku ya Jumatatu Machi 20, 2023 na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Romuli Mbuya wakati wa kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutolewa hukumu. Na upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha mashtaka dhidi ya mshtakiwa huyo, hivyo mahakama inamwachia huru Amani, amesema hakimu mkazi Mbuya. Una maoni yapi katika taarifa hii, na hasa kuangalia jinsi ambavyo mwenendo ulivyokuwepo mpaka hapo ambapo mahakama imeamua kwamba aliyedaiwa kumuua trafiki ameachiwa huru? Kama una taarifa yoyote inayohusu jamii, tuwekee mawasiliano yako na sisi tutakutafuta hapo kwenye kurasa ku comment. Hii ni Mwanahabari Digital.